We cha ukimwi, usituletee mambo yako. Najua nikikukanyaga utajileta mwenyewe. Ngoja ninywe Brufen kidogo. Nikikugusa panapouma utakuja. Bismillah. Big Daddy uko wapi? Haiwezekani Big Daddy. Umekuwa jela, ukinyea ndoo, mavi kunuka, ukiokoteshwa sabuni, huku tukikulilia Mungu wangu usaidie Big Daddy, tukipigana vita na Kapusi Tunye because of you. Because of you tunakosana wenyewe kwa wenyewe hapa because of you Big Daddy, because ya nyege zako, nyege ambazo hazina mbele wala nyuma. Watu hawakulala waliopo Kenya, waliopo Zanzibar, waliopo Mombasa, Amerika, Seattle, wote hawakulala mpaka huyu Kalewa aitwaye Queen, si Queen nani, naye pia hakulala, na watu wa Maldives hawakulala because of you Big Daddy. Watu wa Zimbabwe hatukulala tukipigana vita zako. Kotini ulichajiwa $600. Kulipa hiyo $600 imekuwa ni balaa. Mwanaume hutaki kujituma, unataka unyegeshwe, umwagishwe, unyongeshwe, lakini mwisho wa siku kutoa pesa haiwezekani. Ulisikia ni mapenzi gani ambayo yaliyopo duniani bila pesa? Hata unayemnyongesha lazima kanunue sukari kidogo, sababu anapomwaga ni sawa sana mwaga dhambi, ni
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ukweli ngoja nikae vizuri. Si amejileta. Bismillah la yadhuru ilai ismu shay'un. Mwenyezi Mungu nipe nguvu nimpe ukweli umwingie. Nipe nguvu nimkanyage mpaka atetemeke. Mungu muweke wazi aone kwamba alikosea sana. Huyu mwanaume ni kiburi, ni jeuri sana. Thank you. Amin. Yuko wapi? Chaupara uko wapi? Mzuri amejileta mwenyewe. Yaani ukisikia mbuzi kafia kwa muuza supu ndio hiyo. Big Daddy ako live na account gani guys? Nimemfollow mimi. Nimemfollow na hiyo account ili niweze kumuona. Yuko live na account gani? Hiyo ni sala ya kumkanyaga mtu. Melanie, how are you doing my darling? Ya kumwambia reality. Ako private. Sasa private ananiambia ni mfollow wa nini Olundi huyo? Yuko wapi? Nimemfollow na main. Anataka kuingia na hiyo main I think. Hawana nitoro, hawezi kunitoroka. Nataka kuongea na yeye, si amejileta mwenyewe. Anakutafuta, mimi mwenyewe namtafuta. Mumwambie nimemfollow kwa main account yake, yeye ndo hajanifollow, ndo maana hanioni. Kichwa basi yeye. Big Daddy, Big Daddy. Huyu hapa. Mbona amepotea tena? Sasa itakuwaje? Mbona mimi namfollow? Anakutafuta, mimi mwenyewe namtafuta. Kwani aliblock? Hajablokiwa. Si huwa na fly hapa na hiyo account. Ngoja. Chaupara. Hasira zitaniisha. Huku ni wapi ya? Mungu, TikTok usinilete maajabu. Cha ukimwi. Uwezo ukanitoka hivi hivi, nina hasira na wewe. Sijalala siku tatu. Nikajinyima nyege mara tatu.
Nikilala TikTok nikikutetea, nikipigana vita ambazo hazipo because of you motherfucker. Then check Big Daddy ni huyu ambaye, hapana, sio huyu. Mpaka anifollow. Anataka whisky. Asilete whisky hapa. Asilete mambo ya kunywa whisky. Tuko busy sana. Wewe unaombaomba pesa hapa, nitakublock. Tuko busy. Kila platform upo, nitumie 100 mwenye 100 bob, 100 bob, 100 bob. Unaleta roho ya kimaskini kwa platform. Wacha hizi maneno. Thank you, very important. Ngoja. Ngoja nimtafute. Kwani hapa nina akaunti gani? Oh, inabidi nitoke na hii. We are very busy. Mbuzi kafia kwa muuza, so Big Daddy kajileta mwenyewe. Anaitwa cha ukimwi. Eti naandika cha ukimwi. Ni Big Daddy. Yuko live na akaunti gani? Mi simuoni. Bigi. Nataka nimpe reality. Initoke tu yani, sitaki kufa na dhambi moyoni. Main account yake ni ya 200. Hayuko live. Big Daddy hayuko live au yuko hapa? Mbona kama amenitoroka huyu? Huyu hapa, ngoja. Sasa nimeenda kufly kwa Mwakio jamani. Una ameangusha watu. Simuoni, hayupo. Kwa Mwakio hayupo. Mwakio ameangusha guest wote. Wanampigia makelele. Sasa kwa kuwa umejileta Big Daddy na sikuoni hapa, umekimbia kwamba yeye, naomba ni rant. Bila kukukanyaga hautojileta. Bila kukukanyaga hautojileta. Big Daddy, sogea kiti cha mbele. Kuja hapa. Big Chieta, kuja hapa tuongee hizi maneno yaishe. Kuja hapa. Unakimbilia kwamba yeye na hujafika. Una akili kweli? Kuja hapa. Mimi kila nikikutafuta sikuoni. Na hata ni focus na wewe, mimi na biashara na wewe sasa. Jana nilikupa reality kumbe hujabadilika. Kichwa kama kwamba yeye, funga mdomo. Akifika mniambia anataka kupanda guys. Ni kama amechanganyikiwa. Haya, twende nalo. Bismillah la yadhuru ilaihi ismun shay'un fil ardi. Ah! No! Oh my God. Oh my God. Natafuta kuweka big screen. Thank you. Thank you so much my sweetheart darling. Natafuta kuweka big screen. Ah, jamani. My God bless you. May you never lack. Thank you. Thank you so much. Ala. Makofi tafadhali, makofi. Makofi. Tulishasema tukiona mambo mazuri yanatokea, unavyomklapia mwenzako ndivyo Mungu anakuklapia pia na wewe moyoni. Mwache chuki na roho mbaya. Niklapie kidogo before ni focus. Natafuta green screen hapa. Niweke picha yangu na mimi nionekane duniani. Kwani ni kesho? Hii sio chai, ni chang'aa. Ngoja niweke kapicha kangu hapo. Thank you. Big Daddy uko wapi? Big Daddy. Big Daddy, hakuna kutoroka. Unajifanya unaingia live kidogo, unaona mambo ni mwecheche, unajifanya unakimbia, unafungua live yako na unatoroka. Big Daddy, wacha hizo maneno. Softy. Thank you Softy. Big Daddy. Wecha ukimwi. Usituletee mambo yako. Najua nikikukanyaga utajileta mwenyewe. Ngoja ni Ngoja ninywe Brufen kidogo. Nikikugusa panapouma utakuja. Bismillah. Big Daddy uko wapi? Haiwezekani Big Daddy. Umekuwa jela, ukinyea ndoo, mavi kunuka, ukiokoteshwa sabuni, huku tukikulilia Mungu wangu usaidia Big Daddy, tukipigana vita na Kapusi Tunye because of you. Because of you tunakosana wenyewe kwa wenyewe hapa because of you Big Daddy, because ya nyege zako, nyege ambazo hazina mbele wala nyuma. Watu hawakulala waliopo Kenya, waliopo Zanzibar, waliopo Mombasa, Amerika, Seattle, wote hawakulala mpaka huyu kalewa aitwaye Queen, si Queen nani, naye pia hakulala, na watu wa Maldives hawakulala because of you Big Daddy. Watu wa Zimbabwe hatukulala tukipigana vita zako. Kotini ulichajiwa $600. Kulipa hiyo $600 imekuwa ni balaa. Mwanaume hutaki kujituma, unataka unyegeshwe, umwagishwe, unyongeshwe, lakini mwisho wa siku kutoa pesa haiwezekani. Ulisikia ni mapenzi gani ambayo yaliyopo duniani bila pesa? Hata unayemnyongesha lazima kanunue sukari kidogo, sababu anapomwaga ni sawa sana mwaga dhambi, ni sawa sana mwaga energy, lazima apate kitu kidogo. Sasa inakuwaje ghafla bin vu tunakuchangia over 8 hours, pesa yote tuliokuchangia Big Daddy unaichukua, unarecharge, unakutumana Lions. Kweli majirani, pesa yote tuliomchangia Big Daddy yote ameichukua akaenda kupea Joy Joy. Na Joy Joy sikutaka kukuongelea leo, Big Daddy ndo anatibua hii kesi. Nilikuwa nimesema nikuache. Majirani, inasemekana kwamba, ngoja nimgusie kidogo. Hapana, ukimgusia shetani gusa na mzizi wake. Inasemekana kwamba huyu Joy Joy ndio kipiganishi kiunganishi wa chini ya maji. Ni vile sitaki hata kumuongelea sana udemu, lakini ngoja nimuonjeshe kidogo, kwani ni kesho eh? Joy Joy ndo alipigia Diana Rose na akapeana information, Diana akapigia polisi. So mambo yote ya Diana, mambo yote ya Big Daddy ambayo yanafanyika kwa platform, Joy Joy ambaye ni rafiki yake ya Big Daddy huyachukua na kupea Kapusi Tunye inavyosemekana. Na jana Joy Joy aliulizwa akabaki kama chizi kaokota makopo, akibaki mdomo wazi, akibaki hivi akijiuliza, he, wamejuaje? Oh, nimesahau, si namna gani? Akanyeshewa ghafla binuvu akaondoka. Ni mnafiki mkubwa. Sasa tunashangaa ghafla binuvu, pesa yetu wenyewe tulochanga kwa mapenzi, eti Big Daddy anachukua dola 1,000, $1,000, anaricharge, anatuma Lions. Jana tulichanga tu juzi, jana anatuma ma Lions. Na mkumbuke kotini anadaiwa pesa, kuna pesa ambayo inadaiwa na Damaris Obiero 5 kama 5K. Na mkumbuke anadaiwa gari, anadaiwa nyumba. Jamani, haya maisha mpaka lini Big Daddy? Nataka kusikiza recording nikikanyaga vizuri before ni focus vizuri, kwa sababu this is too much. Umetuchosha akili. As long as nitaka wewe uje hapa tuzungumze hizi maneno, zimetuchosha. Big Daddy, ujionee huruma. Leo hii unapata audacity ya kutujibu hapa mbele yangu kwamba eti wewe ni mwanaume utafanya kile ambacho unachokiweza, usichokiweza utamwachia Mungu. Kwa hiyo sisi ni wenda wazimu. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa hapo tukipigana vita zako ni wenda wazimu, hatuna akili timamu kweli? Big Chieta, ngoja ni focus kidogo, I need to kusikiliza hii kitu vizuri.
Ili ni analyze vizuri nikipiga na
Mwingine
Tulia Dama, nimalize alafu unikujie.
wewe pia wewe tukana Biggie without mentioning my name, like what the fuck?
Big Daddy, huwezi ambia yule Jemima that lazima angeendea, anaitwa nani? Jemima, endea Pesh. That is not her responsibility. That is not her responsibility. Hata yes, nimetumia Biggie pesa and whatever, but I feel the same.
Baby, but baby, it's not fair. You are talking, unatumia power zako za moderators vibaya. You're so not supposed to drop anyone. You are talking about Dama,
Okay.
Mbona
then unamdrop.
Basi wacha nikuambie, akimaliza nitapanda kwa sababu ananikatizia.
mnanishusha? It's not fair. Wakio, Wakio.
Okay? Okay.
But you have already mentioned her name. Una mention.
Yeah, ananitusi kwa nini?
Mimi nataka nyote mkuwe fair.
Na Meru Pretty mwenyewe yeye amekuwa akitumia Big
Na nyinyi mwache kujifanya wema. Damaris, wacha kujifanya mwema. Wacha kujifanya Maria Teresa hapa. Ni umeambiwa Pesha ana stress gani mpaka unaenda kumtoa Pesha kwa hoteli yake, eti unampeleka nyumbani kwako? Kama sio njia nzuri ya kumleta Big Daddy humo ndani ya watombanie nyumbani kwako. What is this? Guys, let's tuongee ukweli. Pesh ana stress gani Pesh? Tuulizane, fakuli hako inkana mura. Semeni ukweli japokuwa umsema kweli mpenzi wa Mungu na ukweli unauma. Ni stress gani ambayo Damaris umegundua kwamba inamuumiza Pesh mpaka unamtoa kwa hoteli yake unamhamisha nyumbani kwako? What is this? Kama sio njia tu ile ile ya Big Daddy kuendesha gari na kuja nyumbani kwako na kuja kufanya usherati na ushenzi na huyo Pesh akiwa hapo hapo. Mnajitafutiaga maneno sana. Mnajitafutia maneno sana. Alafu hapo mtu anakuambia ukweli unaanza kulia, unalia kitu gani?
Pesa. Mbona yeye anani mention? Mbona yeye anani mention, anitukane, anifanyie nini? Mimi nikimwambia buda usinitukane, mbona anakasirika na nishukisha? Bigi ni beshte yetu sisi wote. Kwa nini ananitusi mimi? Mwakio mwana muhu mwana kila mtu alitoa pesa, kila mtu alifanya Kenya alitumia tutoe video.
Sasa yeye ameshuka, badala angekujibu. Hakuna vile mnaweza jibiana, mwingine akipanda mwingine akishuka. Ni mjibiane nyote hapa chini, nyinyi hapa juu, nyinyi wote ni watu wazima. Unaweza ambia mwenzako nipatie mic nimalize na mimi nimalize.
Hakuna cha joke. Unajua huyu tiaji ati Mwakio ati, oh, it was a joke. No, I don't take joke seriously. My guy, you don't you joke with my name, I come up like motherfucker.
Amelewa.
Na joke na joke yangu kwa nini? Kwa nini nitumie joke yako?
Okay, pole pole, hiyo haikuwa matusi.
Eh.
Pole basi, nisamee. Pole, tumemaliza.
Aya, sawa basi, you basi.
On the next move tuendelee. Hiyo haikuwa matusi.
Aya, umeomba msamaha, bye.
Ningekuwa matusi ingekuwa mbaya. Pole basi, tulia mama,
Endelea kuongea maneno yenu.
Amelewa, amelewa.
tulia hapo basi. Hiyo haikuwa matusi. Mi sijakutusi, nimesema uliweka collateral sijui nini utoe Bigi.
Hiyo ni matusi. You don't have to say that.
Pole basi, tulia.
Amelewa.
Kaa hapo utulie. The thing is, when people come and help you, Big Daddy, usiwachukulie tu hivyo. Those people ambao walikuja wakachanga zile pesa, alafu ukakuja ukatoa, and kugift is not bad, but the timing was wrong.
Ehe. Was wrong.
The timing of that gifting was absolutely wrong. Learn how to be calculative. Hata kama Joy Joy mmerudiana na nini ni birthday, we umetoka, watu wamekuchangia, unatoa lions mbili. Come on now.
Big Daddy unasikia hapa? Sijui unasikia kichwa kubwa, umetubeba ufala kwa hii platform. Hey Shed, how are you? Umetubeba ufala. Haiwezekani usiku kucha tunakuchangia $1000 uweze kutoka jela. Ghafla binvu, hata siku moja haijapita katikati, unachukua pesa yetu unaenda kulichaji, unatuma lions kwa platform. Ni unatuonyesha sisi ni wapumbavu, hatuna akili, tumechanganikiwa, pesa zetu hatuna, hazina kazi. The way kichwa kubwa aka au kalivyokuambia amesema kwamba unatumia njia ya emotional damage. Hicho kizungu mnakielewa? Unatu brainwash kwa njia ya kukuonea huruma, lakini we mwenyewe pia hujionee huruma. Big Daddy, unatumaje lions na wewe mwenyewe unahitaji pesa, na pesa yenyewe ni ya mchango tumekuchangia. Hiyo audacity unapata wapi?
Tunaenda tunajazana kotini pale, tuna create my account because of you, lakini mwisho unakuja kutuonyesha ufala. Congratulations kwa yote ambaye hakuchanga pesa. Endelea.
Watu wamelala wakichanga. And then, I mean, if you had that 600, oh, and I know you didn't ask for the mchango.
Tap tap the screen, guys.
You didn't ask for it. It's like a slap on our face, bwana. And I'm glad si kutoa ukweli. I'm glad. This is why people hawataki kutoa. Because of this kind of treatment. No, was deni kufanya, okay, wale watu wanasema ni deni kufanya deni kwa TikTok na una need pesa, it doesn't add up. And I know Biggie is probably will say, "I don't need it, sikuambia na nini na nini." Biggie, sometimes utaambiwa reality. Umeleta maisha yako hapa TikTok, we will tell you as it is. Kama ulikuwa unasaidiwa, you don't even know how this case gonna turn out to be. You don't know tomorrow what gonna happen. This is the time that unakaa chini ya maji, unajinyenyekeza. If you need to go to therapy, uambie uko na hiki tu, lazima ukuje TikTok. Is the time that you need to lay low kama nyoka, ulale kabisa, hata tusikuone. Umetoka, umetoa shati. Oh, in the times of the 80s when I was so juicy and producing the juice and the juices, and then lion tatu pa pa yawa.
Really?
Umetukojolea kwa uso kweli.
Sio kukojoa kwa uso, amehara msikitini. Big Daddy umehara msikitini, sio kukojolea watu kwa uso. Kiujumla ni sawasawa, Big Daddy ameharisha juu ya makaburi ya watu wa zamani wa ukoo wa kwao. Haiwezekani usiku kucha watu wanapigana vita zako, mwisho wa siku unakuja kutuonyesha bullshit. Na taarifa zinazosemekana kwamba jana usiku Big Daddy ulikuwa usiku uliofunga live, ulienda kuonana na Pesh. Inasemekana kwamba usiku wa jana uliwasha gari usiku baada ya kutoka live, ukaenda kwa Damaris Obiero, mulikunywa pombe na mkavuta si mambo yenu humo na mkatombana humo ndani, munipige mawe. Endelea Meru Priti. Yes.
Mtu wangu, haiendi hivyo. Na the same thing uliambiwa, wacheni kuwa na page nini, mara mmeshikwa, mmerudishwa, watu wakasikia vibaya, wakanini. Sasa vile una behave unaweza rudishwa tena. Like, your priorities are fucked up, man. Nimesema imenitoka.
Na ndio maana leo nani anaitwaje, Pesh leo amefungua mdomo na kusema kwamba mtafanya mtakachofanya, yeye na aitwaye Big Daddy kuachana ni mpaka kiama. Mmoja atangulie mochwari, mwingine aende kituo cha polisi au apelekwe jela, ndo siku atakapoachana. Hivi hivi hawataachana mpaka itaeleweka. So it means they know each other. Taarifa za kuaminika zimenifikia mezani kwangu jana usiku, Big Daddy afunga safari na kwenda kwa Damaris Obiero na kunywa pombe na baadaye na kupeana nafasi ya kupeana malombo tovu mautamu ndani ya nyumba. Sasa mniambie tunafanya kazi gani kwa hii platform? Meru Priti, endelea.
Kotini kukufanyia bill huyu nani, Alucha ameketi pale ana nini, wengine sijui nini, and then you come here, come on. Na Joy Joy kwanza tuliambiwa jana ndiye ana snitchingi huko, alafu which is I don't care, like, alafu unapatia na Lion Big.
Imagine ati Joy Joy ndo alikuwa na rekodi.
Come on, Biggie.
Ati Joy Joy ndo alikuwa na rekodi akimtumia nani?
Diana Ross.
Akimtumia Muli. Alafu huyo huyo Joy Joy ama
Tena na we Joy Joy wewe ni mi, sijui kwani nakuhurumia we Joy Joy. Tena we ndo nyoka mjane mla majani, we ni mbaya sana mwanamke, Mungu akuone. Okoka, nenda ufanyiwe maombi uokoke. Watu wa Seattle, Wewe ndio wafanye sijui niongee kitu au niache. Nitachoma au? Au nimsamee? Lakini ngoja nikanyage. Kwa nini kesho? Kwani ananilisha? Si ukweli usemwe. Wanaficha vitu gani kwa hii platform? Tuambie reality, si ndio BK? Tuambie watu huko. Joy Joy. Wewe Joy Joy wewe. Joy Joy. Unaharibu majina ya watu wa Seattle. Joy Joy, nakumbuka ulileta habari ya una ni mwache niongee. Nimeshaongea na nafsi yangu, nafsi imeniambia niseme. Nisiangalie maneno ya watu, nifunguke tu nitoke. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Joy Joy, wewe ulituletea habari ya huyu mwanaume aitwaye nani? Aitwaye Bundi. Majirani, mnakumbuka chai ya Bundi ilivyoletwa hapa? Mnakumbuka? Ikaletwa chai ya Bundi ambapo kitanda ni cha watu wa zamani kinanuka jasho, wakatuonyesha machupi, mavitu ya ajabu. Mnakumbuka? Majirani, yale yote ilikuwa ni uongo. Mcheza chini ilikuwa ni Joy Joy kumharibia jina kijana wa wenyewe. Kijana akatukana left right center. Joy Joy alichokifanya ni kitu gani? Alimwaga pesa kwa wale watu wa Amerika, wakina Big Daddy, wakina sijui nani, wakina Steve, wakina nani, kwa sababu si anawauziaga zile mambo. Si mnajua Joy Joy ndo muuzaji wa hivyo vitu. Niongee nitoke. Si Joy Joy ndo anauza madawa ya kulevya. Yeye ndo anauza hizo dawa za moli. Kwani ni kesho? Nimeongea imenitoka. Watu wa Seattle mmekataa kuongea. Wacha niongee initoke. Yes, yeye ndo CEO wa madawa ya Moli. Anasambazia hawa wote, hii group yote ambayo unaona wanachanganyikiwa kwa internet. Niongee nitoke, maana wameogopa. Sasa nisipoongea, guys, kuongea sio kwa ubaya. Najaribu kuwaponya watu wengine. Wakitembelea hii group waangalie namna kutakavyoenda. Usije ukapewa madawa bila kujua ukachanganyikiwa. Yes. Yeye ndo anasambaza. Sasa basi, hiyo chai ilipokuja ya Bundi kumchafulia jina, ililetwa kwa sababu wakimkiuka mwisho wa siku ameshakuwa addicted. Waangalie wakifunguaga live watu wa Seattle wote wana, sio wote, ni hawa hii kundi la watu wachache ambao wamechanganyikiwa. Kuna dawa, nenda Google, zinaitwa Molly. Yeye ndo CEO anazisambaza hiyo Seattle nzima. Unaekwa kwenye pombe, unaekewa wapi, unachanganyikiwa mpaka unatamani kufa. Ndivyo inavyokuwa. Ameuzia watu wengi sana. Angalia kina Steve Nice hawezi kufungua live akiwa akili yake ni timamu mpaka achanganya mambo. Muuzaji ni mmoja, sema na hivi wamepigana vita, so it means anaweza lakini hawakosanagi. Hawezi kukosana kwa sababu mwisho wa siku muuzaji ni Joy. Guys, it is too much information nakwambia. Joy Joy, imagine amejua Big Daddy amekamatwa, alichokifanya alichukua information ya haraka sana, akampigia Kapustu nye, akamwambia unajua ule jamaa amekamatwa. Ule jamaa no, alimwambia ule jamaa yuko na peshi ndani ya nyumba. Sasa cha kufanya isionekane simu imetoka Seattle, wewe uko nje ya Seattle, uko PA, chukua hii namba, chukua ina ndo wakikuuliza majina ndo haya, address ndo hii hapa, piga simu ambie uko pamoja. Joy Joy, wacha hizi maneno, wacha kucheza chini ya maji. Hajaishia hapo majirani. Joy Joy mmoja baada ya kumharibia Bundi jina, Bundi akaonekana hafai kwa hii platform, wakamtukana matusi ya kila aina, ananuka mavi, ananuka jasho, hajalipa rent, maneno maneno kibao. Guys, ilikuwa ni uongo kwa sababu Bundi alikuwa ni mpita njia tu hapo, alikuwa ni mpita njia. Mwisho wa siku akambadilisha kibao kwa sababu hakuendana na masharti ambayo wanayafanya mwa hiyo nyumba. Mkuje mnikamate sasa, mnifuate Zimbabwe, mnifuate Zimbabwe. Bundi alishindwa na masharti yao ya hiyo group, ndo wakamgeuzia kibao, wakamharibia jina kijana wenye kidogo afe na depression for no reason. Sasa hii Diana Rosa ameshapigia polisi, aliyetoa resources za kwamba Big Daddy yako live na Pesh alikuwa ni Joy Joy. Big Daddy tunakuchangia pesa kwa usiku wetu wa manane, tumetuliza nyege, tunapitia magumu kwa platform, tunalalamika, tunapigana vita left right center. He, nashindwa kwenda saluni kukata nywele nikae vizuri kama kijana wa kisasa, sura ya zamani. Because of you Big Daddy, na pesa yetu umeshaipokea. Badala ufocus na maisha, ulipe madeni, ununue microwave nyingine, ujielevate.
Ulipe school fees za watoto, unachukua pesa yetu una recharge at the same day, na tunajua hauna pesa, unarusha lions. Unarusha lions kwa huyu anaitwa nani? Joy Joy ambao ni the snitchers, the mollies. Fuck motherfucker da. Fuck you. Alafu hapa unatuambia namna eti wewe ni mwanaume utafanya unachojisikia, mengine utaachia Mungu. Mungu gani unamzungumzia hapa? Weka mawe. Ngoja niingie kwenye chukua.
Kama unaambiwa songeza adui yako karibu ndo mmalize kabisa. Kama unataka kummaliza sawa, lakini si kwa style hiyo bro. Because mimi kwanza I was so mad. Hata kwanza sikutaka hata kusikia hiyo jina ya Joy Joy.
Thank you.
After nilisikia yeye ndo
Hebu sikizeni. First of all, listen guys. We all been double standards kwa hii TikTok tuko nayo.
Thank you.
And I really appreciate the fact that we always so fast to call people out while we sweep all our actions under the carpet.
Thank you.
Hakuna mtu hajakuwa na double standards kwa hii TikTok. Hakuna mtu hajakosea mtu. Tumetukana na watu wote, tumekoseana kwa hii TikTok. Let us just be realistic for once, tafadhali.
Nayo hapo ni ukweli.
Si wote tumekoseana heshima kwa hii app. Tumetukana mama za watu, watoto wa watu. Mwakia amenidhalilisha, huyu Meru Pretty amenidhalilisha, tushadhalilishana, but we forgiven each other. You guys know me. Mimi na sibebewagi akili. I carry my own self the way nimeumbwa.
Bigi, ngoja nikucut short. I think haujaelewa.
Just listen, just listen, Mwakio.
Adui ni adui, no motherfucker. Adui ni adui. Kwenye maisha una uwezo wa kusamehe mtu, lakini haikupatia opportunity ya kuendelea kuwa na ukaribu na yeye. Samehe mara 70 maisha yakiendaga, lakini usijizoweshe adui, kwa sababu utakaporudi mara mbili atakumaliza. Wacha kudivert mambo kwamba watu wanakosana. Ni ukweli watu wanakosana kwa platform, but it doesn't make sense kwamba pesa, tunazungumzia pesa zetu ambazo tumekuchangia, ambazo unazitumia kwa njia mbaya. Thank you Mia, my God bless you. Tunazungumzia pesa hapa. Wacha kudivert kwamba watu wanakosana. Yes, watu wanakosana, hatujakataa wanakosana, lakini stop, tuache kuwa pretenders kwa hii platform. Tuambiane reality, msema kweli, mpenzi wa Mungu. Wewe unalia shida, inakuwaje ghafla binvu? Shida yako haijaisha. Pesa zetu tunakupatia hata siku moja. Hata mavi uliokunya jela hayajaoza, unachukua pesa zetu unaanza kugawana. Unagawana na mtu ambaye unajua kwamba huyo mtu ni ukweli alikuwa ni rafiki yako, lakini yeye ndo amekusnitch na sisi ndo tunajua habari. Wewe ulikuwa jela, sisi ndo tuna habari kamili. Wewe ulikuwa jela, tukipigana vita ambazo hazieleweki because of you. Sasa unakuja kudivert mambo hapa eti watu uko sana, watu wanakuwa masnitch. No, usituambie hivyo.
Wanasema kwa nini unatuma gift na it's not about even Joy Joy.
Just hold on one minute. Just hold on one minute. Just hold on one minute.
Okay, sawa.
Mwakio, me and you know our friendship imekam ku grow because of the disrespect that we've had for each other and we let it go, right? Same as Meru Pretty, same as huyu dama. Hakuna mtu hajapiga mtu mwingine kwa hii app.
Tapuru guys.
Second of all, mi naulizaje, Joy Joy had a birthday yesterday. Yenye hata sikuwa najua na sikuwa hata nimepanga. Mimi I get paid with TikTok, Mwakio. Si ati nilikuwa nimechukua pesa yangu nikaenda nikarecharge nayo. I don't withdraw my coins. Of late sijapeana gifts in a long time. Na unaona sijaenda matches.
Ah ah.
Video zangu na hiyo nini going live on TikTok I get money. So hiyo pesa ilikuwa imekuwa
Kama ulikuwa na pesa Big Daddy kumani na hii, mbona hukutuambia kwamba una pesa? Uache kutupigia makelele because yesterday ulipokuja watu umeshatoka jela already, lakini bado unakuja kupiga vita wakina Menesi eti unawaomba pesa. Wacha uongo, stop it, stop it. Hicho kizungu mnakisikia lakini ngoja ninywe Brufen niongeze tu. Wewe unatuambia nini? Eti ulikuwa na pesa kwenye account, si ulikuwa na pesa si Makacheta Ulundi. Unatuambia nini wewe? How come? Huh? How come unatuambia eti ulikuwa na pesa kwa account? Mbona ukuambia Joy Joy au nani yeyote aingie kwa hiyo simu yako atoe pesa akulipie hiyo bill? Mbona ukumwambia? Tuambizane, mbona hukumwambia? Leo hiyo unaona kimeshaumana already. Masai Manja mtakublock, una share live mara 20 kwa nani? Wewe umekuja kuripoti, unafaa kublokiwa immediately effect. Kuja hapa, kuja hapa, Wewe unajiita Masai? Block, confirm, Shakahola. Thank you. Bye. Yes. Good. Tumeelewana? Mtu mmoja hawezi kushare live kwa watu 700 ghafla binivu. Huyo ni shetani, ni kwanza hajanifollow. Thank you. Durus. Kwa hiyo Big Daddy, wacha kutucheza mind game kwa kile ambacho unachozungumza hapa. Niingie kwenye mood.
Ikifanya nini? Ikiaccumulate hapo. This lady shows up, the way she was looking, alikuwa like she's all over, she's drunk and all that stuff, and she's like, her birthday, nobody came through for her. What was wrong giving Joy Joy two lions? Second of all, Mwakio, Joy Joy has been there for me as much as Meru Pretty, as much as Damaris Obiero. Unasikia? Kama kuna time nilikuwa in deep shit when I had a seizure at Joy Joy's place, if it's not for her, I would not be here talking to you guys right now. Joy Joy alikuwa next to me when that thing happened. Hiyo siku kama nakufa, she was the first person to call the 911. I was picked up at her house. She was there next to me.
Najua si kipindi hicho alipigwa. Si Joy Joy alipigwa hiyo siku. Yes, alikuwepo guys. Panapo ubaya wema ulitangulia. Hatutaki kujua historia ya marehemu alikufa au marehemu alifufuka au marehemu before afe alifanya moja mbili tatu. Hayo ni mambo ya past. Tunazungumzia present. Tunachozungumzia hapa ni pesa zetu. Pesa zetu, why upeane pesa na ukijua una shida? Mambo ya kutuambia dhibendea dhibendea madhagako chika chikinga. Hicho kilugha sikijui.
To the hospital bed at the last minute. Unasikiza guys, sometimes tuache kuangalia things directly, tuangalie, let us use our inner heart. Unasikia?
Unatumianga ina heart zako matako hii Big Daddy.
Just hold on, Damaris Obiero.
Unatumianga ina heart. Wewe unatumianga ina heart.
Ah, tutasema kitu moja, tutasema kitu moja.
Wewe unachagua mwenye unachagua ndio utetee umbwa hii Big Daddy.
Si kuchagua Damaris, ungoje mazi. Mimi aki hizi kelele
Mbona ulikuwa unatukana Jemima?
Sikutukana Jemima. I called Jemima out and I will explain to you, Damaris, tukikutana one on one. There are things that I will nitakwambia na Meru Pretty pia najua tumeshaongea nao.
Unatetea Joy Joy lakini unatukana Joy Joy.
Sitetei mtu. Umesikia nikitetea Jojo? I'm explaining the reason. Si issue hapa ni stories za Lions. Sijakuja hapa ku explain what happened. First of all, hata mimi na Jojo sijui mna assume aje tumeforgiviana.
Mpaka ninyamaze, lakini Big Daddy wewe ni umbwa saa zingine.
Giving somebody a lion does not mean you have forgiven each other.
Ni umbwa.
I do not I don't care about money, Damaris.
Nakupenda as my brother, lakini wewe ni chokora.
Money come and goes. Money inakuja inaenda very quick, but humanity stays forever.
Big Daddy umesikia unaitwa umbwa na rafiki yako.
This lady picked me up when I was dying at my deathbed. If it's not for her, I would not be here talking about all these things.
It's okay, but the same I understand you, bro.
Mimi sitakuja nishikie mtu makosa moja niseme kitu imefanyika.
Biggie, sawa, alikuokoa huyo huyo mwenye alikuokoa tena ndo huyo huyo anakupeleka kizimbani. How about that?
Exactly, exactly.
I say this, and I say this thing again, Mwakio. If we would be holding grudges here, we would not even be talking in the same life right now. All the four of us here.
Bigi, mimi afadhali mtu anitukanie mama mzazi kila kitu, lakini asinipeleke polisi because ukinipeleka polisi wewe kwanza mnajuaga mkiwa maisha ya Ulaya, mkipelekwa polisi ndo CV yako inaharibika. So why unatetea Joy Joy mwenye ambaye alikusnitch? Yeye ndo alipigia polisi simu ukaja ukabebwa,
No, simtetei. Mimi nashanga, where is the lion bringing issues?
Unamtetea.
Na ni issues za hizi issues za lion ndo zinaleta kelele.
na sisi tulipiga nduru usiku mzima kwa sababu ya wewe kuja kuchukuliwa na polisi.
Why? That is what I'm not understanding.
Sasa unaona Bigi, wewe sisi tunapiga usiku kelele mzima, Bigi amechukuliwa na mapolisi, and then huyo huyo Joy Joy ndo unakuja unamtaradalisha kwa platform yako, unampatia lion, una expect sisi tutapigaje?
Mwakio, Mwakio, Joy Joy has given me more than three lions. To be honest with you, Joy Joy amenipatia more than three lions.
Oh, so kwa hivyo kupeleka polisi ni sawa, kupigia polisi simu na wewe kuchukuliwa kama gari uchukuliwe kama matakataka ni sawa?
Si Joy Joy alipiga simu. Joy Joy never called the cops. Niulize nikwambie nani alipiga simu, please.
Tuambie.
Tuambie basi Bigi.
Muongo huyu.
Mbona mnasema why you guys crucifying Joy Joy na nani anajua? Pesh knows
Imani na hii mbona usemi? Sisi ndo tulikuwa nje na sisi ndo DCI tumefanya kazi yetu, tunajua ukweli. Sasa leo unatakuta eti sio yeye, ungejuaje na uko ndani malaya hii? Big Daddy, this time around unatakiwa ufocus na mke wako. Umalaya utaacha pembeni pembeni kuja kumdharaulisha Lochi hapa. Tunazungumzia kuhusu pesa. Mengine hatutaki kujua. Sikio la kufa alisikii dawa. Tumechoka na mambo yako ya kijingajinga hapa. Na unapata wapi nguvu ya kunywa pombe na pesa zetu? Hapo sasa ndo naingilia. Hapo napo nimeingia pabaya. Sasa mbona Kalonzo Kaluma Boy na yeye alikuwa kila baga mnakanyaga na yeye ni pesa zetu. Lakini at least Kaluma Boy yeye yuko Kenya. Huyu malaya mwingine wa kiume yuko zake Amerika na kula maisha mazuri, watu wanateseka, tumkanyage. Kwa nini?
Kwa nini Big Daddy unapata nguvu ya kunywa JD na pesa zetu? Unapata wapi nguvu ya kunywa JD na pesa zetu? Kwa sasa hivi unakunywa pombe na pesa zetu. How dare you? Kwa sababu una uhakika unataka kupanda, unanichezea. How dare you? Eh? Unapata wapi nyege ya kunywa JD saa hizi? Hiyo nguvu unaipata wapi? Unakunywa JD, unaenjoy maisha yanaenda. Na hujui sisi hatujalala for 2 days tukifuatilia mambo yako. Terminator, Fidifos, Japanese, Irani ya Wahed. Endelea, endelea nani? Endelea kutudanganya.
Knows who called the cops.
Kindly, Biggie, tell us, please. Biggie, hatukulala.
But Damaris ako na pesa, si pesa waambie nani alita.
Imagine nilitukana kama
Hata niseme kitu, huyo Joy ndiye alinisaliti pia, mkumbuke.
Sasa mimi na unaona these are the trails. Mimi hizi ndio materials sipendi kujoin.
Aliniweka I don't care, I don't care.
Bundi, ngoja kidogo.
Don't
Sawa,
Mi mambo ya
care.
Bundi, pole bro.
Huyo mwanamke aliniweka
Huyo ndio Bundi.
But baby,
chini ya kwenda.
Mimi sitaki kujua mwenye alibetray who, nani alibetray who.
Wewe jamaa kumani na hii jamaa, funga mdomo wako. Huyu ni bundi ambaye aliharibiwa jina hapa kwa platform. Yes. Eti hautaki kujua nani alibetray huu kumani na hii. Na wewe mbona umekuwa nyumba yako imekuwa kama guest house ambapo umeenda kumtoa Peshi hotelini kwake na kumleta kwako ili mradi umrahisishie Big Daddy kuja kumtombea kwako. Wewe usituletee mambo ya ajabu hapa. Hata bundi ana haki ya kuzungumza. Kwanza ile si hoteli, ilikuwa ni motel. Maana hotel, tukizungumzia hoteli ni mambo expensive. Moteli hata chokora anaweza akachukua, hata Rafumuli analaga moteli. Hata Rafumuli ana uwezo wa kulala moteli. Sasa ile sio, haikuwa hoteli, ni motel. Unamtoaje Pesh kwenye motel alipolipia pesa yake? Eti unamwonea huruma, unamleta kwako, kama si mipango yako na Big Daddy, ili mradi mje. Wewe usitupime bangi hapa. Hata huyu bundi ana haki ya kuzungumza. Thank you, very important.
Umenibetray wote matako zenyu.
Damaris, no, no, no. For us, it is very important.
Hata wewe Bundi umeongea, Big Daddy ameenda kila mtu.
Biggie, what you're missing here, Biggie, Big Daddy, you're missing the point.
Mimi sitaki kujua ni nani amefanya hivi, nani amefanya hivi, nani amefanya hivi.
You're missing the point.
Mimi kitu niko na stress na Biggie ni Biggie
So the three lines are the two lines are the issue ama?
No, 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 no.
akuwe patient.
Dama, hebu niambie Biggie, Biggie. Nobody cares. No, no one gives two shits about the lions.
Biggie akuwe mzuri kwetu sisi wote.
You're missing the point.
The point is the lions or what?
The timing. You know, you can be,
Because ni kama the lions are the
Hata mimi
you can be,
issue ama?
nilipigia Biggie nikamwambia Biggie, mbona unatumia watu lion na hata huna pesa ya kulipa rent?
you can be there for somebody emotionally. Wacha nikwambie Dama, unaweza kuwa na yeye emotionally, not necessarily kutuma lion.
Nani alisema sina pesa ya kulipa rent, Damaris? What is date, ni date gani, Dama? What is the date? It's fucking 15th. The rent has been paid. Cannot inalipwa leo.
Has been paid, umelipiwa. Si unasikia Olundi huyu? Eti the rent has been paid. Mwanaume na ndevu na kipara kwa kichwa. Bagamanias. The rent has been paid. Badala yani umelipiwa. Yani umelipiwa na bado unajigamba mbele za watu. Badala ufocus na maisha, upambane future yako, upo tu kubrag brag kwenye kumwaga mwaga kunyegeshana huko nje, mwisho wa siku rent imeshalipwa. Big Daddy, usituletee audacity hapa. Hatukutukani, tunakuambia reality. Wewe unafaa kupigwa. Ningekuwa karibu nikupige mtama, nikanyage kichwa pa, niingie pale kwenye mshono, nikufanyie surgery namba 2. Labda akili kaa sawa.
Yes, I did.
Watu wanapiga nduru kwa vitu zenye hazijui.
Libby, I did.
Mnaongea ni kama nilikuwa nimekaa chini ya floor.
But I did not. I wanted to.
I've been taking care of my shit without asking for people.
Usiniambie ati niambie Mwakio I did.
Hata Meru Pretty niliacha kukuomba pesa lini? How many times have I come crying to you and you don't even give a shit about me anymore? I've been figuring my shit out, Meru Pretty. Come on. Who said my rent is not paid? It's fucking 15th. Nani analipa rent 15th in the US? Who paid rent in the fucking 15th of the month?
Umelipa.
Next month imeisha.
Big, I think you're not getting the point. Wanajaribu kukuambia tulikutumia pesa and immediately ukatuma lion.
Exactly. Mwambie.
So the timing, maybe ulikuwa na hizo coins, yeah.
Nilikuwa na hizo coins, Menace. Dama hata akitoka kwa nyumba yangu nilimwonyesha hizo coins. Dama, did you not see the coins that I had ukitoka hapa hiyo siku tulitoka na
Big Daddy ulirichaji tukikuona. Kwanza nina evidence. Nikiwa kwa hiyo live ukisema ngoja ni recharge. Sijui kama account yangu itakubali, ngoja nijaribu kurecharge.
Uliongea nikakusikia, nilikuwa na rekodi, mkono wangu ulikuwa kwenye recording. Na hapo ukumbuke kwamba Joy Joy amesharostiwa kwa mafyetuzi huko. Kwa Magda alishaambiwa ukweli huyo Joy Joy akatoroka. Huyo muuza madawa alitoroka akakimbilia kwako hapa akafungua kamera. Nina evidence ukisema kwamba ngoja nijaribu kulichaji hata kama inakataa, ngoja nilichaji. Ulilichaji wewe, usituambie ni pesa ulikuwa nayo. Ulilichaji. Congratulations kwa kila mtu wa aina yoyote ambaye hakuchanga pesa jana. Wewe una akili sana. Thank you very important.
Kwa nini? Kwa Jay.
Bigi yenyewe hapo haikai poa, to be honest.
I showed Damaris the coins that I had that night.
Haikukaa poa.
I showed her and I was like, yo,
Bigi, tunakwambiaje bro?
hey, Mazi, you guys are petty as fuck.
Hata nimesema kitu kama hiyo.
Yo.
No, we're not being petty.
Bigi, bro, no, it's not about petty thing. Bigi, hata mi nimesema unaweza kuwa uko na pesa yako.
It's the timing, Big. Watu wana feel like it was slap on our faces.
Yeah, slap on people's faces.
Yeah.
Yeah.
Endelee na case. Me, there's nothing else. I don't know what you guys want to say.
Biggie, Biggie, sometimes take accountability, but bro.
Sasa accountability ni mnaniambia ni check. Saizi Damaris mwenye ako na nani? Damaris that is hosting page na mnasema page na amenika kwa hizi shida zote. What are you guys saying about that? Kuna nani?
No,
Damaris
Unasikia sasa wanageukana samaki wanakulana wao kwa wao. Did you hear that? Anamwambia sasa mtasema nini na mnasema kwamba Pesh, angalia mchezo tunachezwa kwa hii platform sasa. Fungua kikao. Ye mama nakufa mimi ya. Hii. Wewe mnaona mchezo tunachezwa hapa sasa? Damaris yuko hapo na jana usiku walikuwa wote. Big Daddy ameenda kwa Damaris usiku kutombana na Pesh jana. Leo hii ghafla binvu anamwambia sasa, ikiwa mnanilaumu mimi na mnajua Damaris amemhost Pesh na huyu Pesh ndo amenipeleka jela, mnaamua vipi? Yani anataka asife peke yake, wafe wote ni gora moja. Unaona wanafiki hawa wamekula, wanabadilika kuwa samaki, wanakulana wao kwa wao step by step. Big Daddy, hutawahi kujifunza kitu kwa hii platform. Olundu Meru.
that is hosting page na mnasema
bro,
Damaris
page na
we are talking about you.
was best nani Pesh hiyo, that has nothing to do with us. Kweli tunatupesha hafai kukaa kwa street.
Bebe. Bebe.
Bigi, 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 you are diverting from the issue.
Tumesikia pesa.
Hebu kwanza nipatie address yako, nataka kuongea na wewe.
Kwani nikihost Pesh shida ni gani? Munikome.
Hakuna shida akihost
Kwani Pesh ni adui yangu?
Pesh.
Hakuna shida, hakuna shida kuhost.
Wewe acheni mimi nikanani bana. Mimi naenda kufanya Uber man. I can't do this energy.
Kwani unataka kushift blame why? Unataka kusema ati
I'm not shifting
Unafanya Uber wapi wewe? Eh? We Big Daddy. Big unafanya Uber wapi na ulikuwa ukienda left right sasa mpaka sasa hivi uko kwa mtandao. Tangu ongea maneno haujaenda cha Uber wala mama yake Uber. Upo live uko kila mahali uko kwa live hii live hii. Uber umefanya saa ngapi? Kusema tu. Eh Mungu, TikTok Kenya tumerogwa. Wewe unakuwa kama Diana Rose. I'm going to work in 5 minutes. 5 minutes Diana anatuambiaga hivyo. I'm going to work in 5 minutes. 5 minutes ikipita anashuka kwa hiyo live anaenda kwa live nyingine. Akitoka hapo I'm going to work five, mpaka siku inaisha akiwa live, yani akiwa live tunajiuliza mama anafanya kazi saa ngapi, tunashindwa kuelewa. Big Daddy naye ndio huyu hapo. Eti ninaenda kuendesha Uber. Tunajiuliza ni Uber gani hii? Ni Uber gani na yuko live anapigwa vita kila kona kwa sababu ya ujinga wake. Na hivi ninavyoongea na wewe yuko live. Haya mambo ni mazito. Too much information guys.
blame that. I'm not just understanding story ya history ya line inaleta issue for what reason? I'm like, really?
Inaleta issue kwa sababu kusema tu kweli, hata wewe Bigi uko na mabills zako.
Au
Tulikuchangia hiyo pesa yenye ilichangwa you are like,
Dama, nani, Dama, Dama, you and I were very close and we talked. Did I ever ukinikujia jana nilikwambia anywhere kuna bili yangu iko out?
Eh?
Bigi, Bigi, that's not the fucking point.
Biggie, that's not the point.
Hata kama umelipa bill zako zote, ungetumia hizo pesa kulipa bill.
Eh. Na bili zako sio responsibility zetu Big Daddy, hizo ni za kwako. You don't have even to say about your bills. Ni sasa utuambie makendi yako yamepasuka, inatuhusu kitu gani? Na nyege ni za kwako na utamu unapata wewe. Utamu unapata wewe. Makende ni ya kwako. Yakipasuka pambana na hali upelekwe Turkey au Japan. Mambo kutuambia mambo ya bills zako, it's all about yourself. You don't have to say on the TikTok live faka foka. Ni nini wewe unatuchanganya?
Kufanya mambo ingine, you're not supposed to
Yeah, fanya mambo ingine, si kutuma lions.
Unapeana hata nilikusomea jana, nilikwambia Bigi, mbona unapeana
Yeah, Dama is saying the truth.
Bigi anakutafuta.
malions, ukaanza kusema oh, ati unapata commission sijui nini, which did
Yeah.
Ananitafuta. Ngoja nimtafute. Ngoja niangushe account ili nimpepete vizuri. Unajua kumpa mtu reality akikusikia ndo ni vitamu zaidi. Nimemfollow na hii account mimi ndo simuoni. Na msiniletee ujinga tena baada ya hapo. Nikiwa kwenye mtaratara, sitaki mambo ya kunikatisha utamu. Niko very busy. Naingia hapa, natafuta Bigi. Account inaitwa Bigi not live. Ya kwanza inaniambia not live, hayuko live. Ngoja niangalie Big Daddy. Mbona inaniambia hayuko live? Anatumia akaunti gani? No, amedrop. Sasa unaona ujinga wenu sasa. Ako guest. Unaona mambo yenu sasa nyinyi. Hayuko guest. Ona kiherehere, mnaandika, mnanipeleka na mtaratara, unaandikia nani hivyo? He is coming. Mbona simuoni? Nilikuwa katika, unajua nilikuwa kwenye speed 92 92 percent. Ina maana hapa niingie kwenye mood nzuri tu ya kuanzisha mtaratara nilipokuwa nimefikia. Msinifanyie hivi. Nilivyokuwa niko busy. Usiniambie focus hapa. Usiniambie focus na ukijua kabisa tulikuwa kwenye mtaratara mzuri ambao unaeleweka. Then ghafla binvu nyege zimekupanda eti oh, fanya hivi fanya hivi. Ndio maana mimi sitaki kusikiliza mambo yenu. Comment section mnakuwa walevi sometimes. Sasa hapa inabidi nipate nyimbo nzuri ya kuniingiza kwenye hiyo mood. Napitia magumu. Ile picha yangu nilikuwa nimeweka hata picha nzuri hapo, si hata iko wapi. Kuipata tena itakuwa ni ngumu. At least hata niweka hata hiyo hapo. Vigro, ngoja nikublock. Unaletea roho ya kimaskini, nimekuambia hapa usije kuja kuwa omba omba hapa.
Tumia cookie Dion ako na basi, ungenitumia mimi hata ningekurudishia.
Alafu anatumia mtu
It's not even a, imagine you guys are, it's not even a, it's not a joke.
anasemanga ni tajiri, badala huyo tajiri amwambie don't send anything to me, yeye mwenyewe anatuma tu na yeye mwenyewe anajisifu na wamerudiana jana, walikuwa wamekosana, walikuwa wamekosana for one month tangu siku ile walisema ati sijui Wambui alipigwa chupa.
Unajua Menace, unajua the point is ni hiyo gesture ni kama a slap on people's face.
Can you imagine?
Unajua
Bundi, wait. Imagine alikuwa anasema ati nani Wambui walipigana sijui akapigwa chupa. Wakakosana tangu siku hiyo. Alafu saizi ati amekuwa na birthday na saizi amekuja tena kutoka jela na huyo mwanamke yeye mwenyewe, of course we love her, she's our friend, lakini anakuja mpaka saizi wanampatia malions na yeye mwenyewe hata of course no, ukireceive gift no problem, lakini yeye aweze huyo mwanamke pia anaweza kumwambia lakini huyu ni mjinga pia, kwa sababu ni sijui Big Daddy, kwani ulichinjwa akili wakati ulikatwa kichwa mpaka unatuma unabishana na akina Karo na wajaenda jela
Unajua ananiambia, unajua Kenya Bigi ananiambia ati oh, ati mtapata commission. Namuuliza commission gani? Commission unapata hiyo ni commission gani unapata?
kuchoka mpaka
Like what the fuck? Like Bigi akili gani?
imagine imagine mpaka nani anaitwa nani Menes
Sasa Dama, wacha
Bigi anajifanya na kuwa
alikuwa
nikuambie.
mwenda wazimu.
anamchangia ati kwa sababu hata alikuwa mtu mzuri. Unajua vile alisema ninamchangia kwa sababu akitoka jela.
Pia tupea Menase mic, unaongeaga wewe, ukishachukua mic basi hakuna mtu ataongea hii TikTok.
Okay, sorry, wacha niongee nimalize. Alisemaje Menes?
Mwambie wacha keta ongea, hata mimi sina mambo ya kuongea.
Manase alisemaje? Wacha akitoka jela nataka kumchangia gari. Imagine. That is a good friend.
Dama, mi nataka ufanye hivi kila siku kwa ukikumbusha Bigi, asipolipa ile pesa itakuwa on you.
Nimenyamaza.
Uketini.
Unajua biggest polipa hiyo pesa ni mimi na Aluoch tunalipa hiyo pesa.
Unafaa umkumbushe.
Mwakio.
Damaris, kama unajua kwamba kuna 5K, kuna dola 5,000 ambayo Bigi anatakiwa alipe baadaye huko kotini, na asipolipa hiyo pesa, shida itakuwa kwako na shida itakuwa kwa nani? Kwa Aluoch. Kama ulilijua hili, usingemleta Peshi kwako, ungemwacha hotelini kwake akafocus na maisha yake until atakaporudi huko Germany. Lakini umemleta kwako ili iwe rahisi, kwa sababu unajua akienda hotelini kwake itakuwa ni rahisi Big Daddy kumfuata kwa hoteli, itakuwa ni rahisi kumripoti, itakuwa ni ngumu kwa sababu tayari kamera ziko all over. Lakini umemleta kwako na aje usiku kama jana alivyokuwa hapo Big Daddy, iwe ni njia nzuri ya kuwa nani. Damari, tucheze akili, wewe na Big Daddy akili zenu zinafanana. Nyinyi Waarabu wa Pemba mnajuana kwa viremba. Kwa nini umlete Peshi nyumbani kwako na ukijua ndo amesababisha matatizo yote haya? Peshi ametuambia na pesa zake, kwa nini hukumwacha kwa hoteli aenjoy maisha mpaka atakaporudi Germany? It means hii mnacheza na akili za watu kwa hii TikTok ya? Na Peshi leo amepata audacity mbele za watu akaambia mtafanya mtakachokifanya. Yeye na Big Daddy kuachana sio leo wala jana, ni kwa sababu jana usiku wa kuamkia leo Big Daddy alidinya Peshi kwa Damaris. Yes, msitubebe ufala hapa. Na ujiulize kwamba kwa nini mambo yanazidi kuwa mazito ghafla binvu. Big Daddy anageuzia kibao nani? Anamgeuzia Damaris Obiero na kusema kwamba mbona mnanilaumu mimi, hamumlaumu huyu aitwaye Damaris Obiero kumhosti nani? Kumhosti Peshi. Kutucheza akili. Au Damaris shatombana na Big Daddy kwa chini ya maji. Anyway, au nafikiria tu sijasema kitu. Mbona mambo sio Aluoch unapitia magumu lakini utajifunza this time around. Hapa siongee na nyinyi guys, najiongelesha mwenyewe. Aluoch, matusi yote unatukanwa, mambo yote unafanywa lakini huoni. Bwanako ni kitombi, ni kinyongi, sifa zote anazo yeye, lakini we huoni. Kazi na wewe ni kuja hapa unaongea mistari ya Biblia, mistari ya Korani, haijulikani unaongea lugha gani, ukiaddress kitu hakieleweki. But Peshi pia kukutukana pia imeniuma sana. Dharau zote ambazo unaonyeshwa wewe ni kwa sababu Big Daddy ndivyo alivyotuonyesha mbele ya macho yako kwamba hakutambui, anakutambua akiwa na shida, akiwa sawa anatambua watu wengine.
Niko kwa shida jamani, 6,000 natoa wapi?
Mwakio gui. Na wewe Dama ndio ulikuwa
Nakuja hapa.
Ah, Gagino.
unanikasirikia nikisema tutakujia wig zako.
Togisonoka. Togo.
Get the joke na wewe Dama usikuwe unakasirika hivyo sijui umekula
Dama, that was a joke.
Wewe pia Meru Pretty pia wewe saa zingine ukuangi serious.
nini. Hata kama ni
Auka anataka mic.
Yaani mimi nimekuja nikiongeza sukari.
Auka chukua mic.
Boy, auka maskini atajaongea.
Ilikuwa sukari na wewe usikasirike.
Auka chukua mic.
Nyinyi wote mlikuwa mpaka kwa hiyo nyumba.
Anyway,
Mlikuwa mpaka mnakaa kwa hiyo mattress.
Nikasema Damali aliweka nywele huko.
Hata hakuna nini furnitures. Hiyo nyumba haina furnitures.
Meru Pretty unaongea kuhusu Meru Pretty unaongea kuhusu wig.
Hakuna hata kiti.
Mimi hata suruali zangu zote zitaenda jamani.
Na
Tabaki na suruali.
Mpaka naona Buda Boss alikuwa anakalia hiyo nini kitanda ni sofa, anaanguka huko ndani kwa sababu ya tumbo.
Alafu unajua Meru Pretty, unajua Meru Pretty.
Akona tumbo, anaanguka huko ndani mpaka
Sasa
Meru Pretty, watu
nani
ke
wanasema oh, watu
Damaris.
tumbo ya Buda Boss na hii story zinaingiliana wapi shwani?
wanasema oh ni watu wanasema oh ni Citizen pekee.
Hey, Kate,
Wewe wachana mimi
Mpatieni
achana na Buda Boss.
Menes wewe.
mic.
Bene
Wachana na tumbo ya Buda Boss.
Achana na Buda Boss.
Order, order darling.
Ah, silikuwa ni kubwa.
Order.
Menes, mi naomba nitumie address ya Big Daddy kama uko nayo.
Chukua mic. Oh, Siraj alafu pia
I need to go talk to him.
Ah, ah, si ilisomwa na wakili, siuende
Siraj, toka
Mimi
uangalie
na mambo ya
sikuchukua.
usikize.
address, ingia online utafute address.
Si ilisomwa na wakili
Sawa,
Unataka nani akupea address?
Siraj. Hey,
nitaitafuta.
aya, Auka chukua mic.
Unataka ndo waseme tulikupatia ndo waseme tulikupatia address.
Auka chukua mic.
Haya,
Big Daddy, hauwezi kuja ukatufanyia hivi. Na hakimu aliongea, alikuwa ameficha mic. Nilisikia hakimu akiongea kwamba na upunguze kunyambanyamba. Big Daddy, nilikuwa hapo nikimsikiliza nani? Anaitwa nani huyu? Nikimsikiza judge akiambia kwamba wewe umeacha minyambo ya kila aina kwa wafungwa wenzako na wafungwa wote waliachwa wakilalamika. Nilisikia akiwa amemute mic kidogo, sauti nikaeka masikio, nikasikiliza. Haiwezekani ukala pesa zetu na upate nguvu ya kunyamba minyambo ya kila rangi huko kwa jela. Mwisho wa siku tunapewa taarifa na judge, na hapo hapo ndo tulipoambiwa kwamba hata Pesh alijificha kwa cabinet. Ni cabinet au ni nini hiyo? Kwa makabati huko chini akajificha, anatafutwa, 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 haonekani, kumbe amejificha. So ina maana nyinyi wote ni wakora, wote ni wakora, gora moja closet. Yes, hiyo hiyo. Huyo ameacha minyambo jela ya kila aina, huyu mwingine closet ameiacha, amemwagia maji, maji ya kikamba ya utamu. Too much information, tumechoka, tutaambie ukweli.
Kwa mai.
Kwani Biggie ameenda? This is what this,
Ametudanganya tena na kumpigia Joy Joy ndo atoroke cause hapa alikuwa kwa hot seat.
Na JJ ndiye alipiganga kwa nini kwa ofisi ya serikali.
This is what I think.
Thank you.
Haya.
Hatujui kaa ni Joy Joy.
Aristotle kwa kitabu yake ya Rhetoric, Aristotle described three ways of winning a conversation. Number one is called ethos, pathos, and logos.
Logos.
What Biggie is using on this platform is pathos. Pathos is where you invoke, you use emotions to win people. If you see how he's trying to even defend himself, is purely emotional invocation. Unaona, like to feel, you guys get it? To feel hiyo situation yenye yako ndio tumuunge mkono. But the thing
Unaonekana hivi vitabu unavijua sana. We auka. Inaonekana hivi vitabu unavijua sana. Na we mbona ukianzisha vita wewe unatoroka, unakuja unatembea na nani na Sudo? Unatumia kitabu gani? Tuambizane ukweli. Auka na wewe inaonekana hivi vitabu unavijua sana. Na wewe pia unaanzishaga vita, unatoroka, unakaa mwezi mzima hauko kwa platform lakini uko chini ya maji. Na wewe unatumia kitabu gani hapo? Wewe msitupime bangi, inaonekana mnajua. Lakini ukweli ulichokisema ni ukweli. Big Daddy anatumia njia ya kumanipulate watu, tumuonee kwamba anaonewa, tuone kwamba yeye anapitia magumu, tuone watu wengine ni wabaya, mwisho wa siku inakuja kuturamba. Ameongea ukweli by the way.
Thing is, what he did was wrong. You get it? There's no way we could be struggling, mobilizing people to contribute 600 yet akona give whatever amelipwa, whatever it is. You get it?
Yeah.
That anaweza sema, "Hey, Daman, niletee tu simu yangu naweza fanya hii transfer hiyo bond ilip." You get it?
Exactly.
Yeah.
Again, this is a bonds thing. It's something he should be paying, I don't know, weekly or monthly or whatever it is. Why would this
Wewe Mam Brajo, hebu maliza sentence yako na uandike kile ambacho unataka kukiandika, usitoroke. And it Cheryl dated a B. Ongea haraka, maliza sentence before blokiwe. Ukileta mshene katikati ya mshene, unatakiwa uandike umalize na usijifiche na hata ukitoka kwa hii live nitakupata tu na kliki hapa na kublock. Mshene ndani ya mshene, andika umalize, twende na mtaratara. Harakisha haraka sana na kusubiri, macho yangu yako na wewe. Nimekukliki mahali nasubiri tu uandike vitu ambavyo havieleweki, nikupelekesha Kaola. Tuko busy na Big Daddy, unatuletea mshene mwingine wa Sheni Gabriela. Utakuwa unachangia naye bwana. Andika umalize haraka sana. Na mtu tuchanganya akili. Chai ikija, chai inakuja na chai nyingine inaingia ndani kwa ndani. Tupeleke na mtaratara. Tunakungoja bado. Thank you, very important.
Spend three lions hadi kwa kina Cook, that's like $900 on the minimum. Unaona? So Biggie must be told the truth.
Thank you.
And again, people are learning each and every day. Hiyo 5K itafika, Dama, wewe ndio jina yako iko huku.
Yep.
Ametoroka.
It's true.
Akijaribu tu kudefault hivi, ni wewe na Watch. And believe you me, we will not be there.
Ametoroka.
And that is the honest fucking truth.
Because he has shown us the middle finger immediately after people
Moderator, niliwaambia muunblock Mwakio na JB Kiparangoto. JB Kiparangoto mumutwe block na Mwakio mumutwe block. Thank you, nimeona hapo.
Come through for him. Some people did not sleep. Mwakio, ilikuwa late kwenyu. You are here struggling to kumchangia hata hiyo 61,000. Watu wengine wakulala just to support him. Then anatoka, anatuma, anarusha lounge tatu, then he wants to come here and convince us through emotional manipulation, oh, this person has been there for me, blah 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 blah. The timing is wrong. Even if that person
BKYJB aliniambia pole, tumalize matatizo yetu, na mimi sibebi chuki kwa roho, maisha ni mafupi. Yes, na Mwakio wote waliambia yaishe, hawataki makelele yani. Kuunblock mtu sio kujiassociate na mtu. Guys, tutoe chuki na roho kwenye moyo. Maisha, life is too short. Sijui unanielewa labda. Yes, as long as amejua kwamba tumekosana akasema yaishe, we don't have to carry chuki ambayo haipo, haitusaidii kitu. Yeah.
Has been there for him, the person pia na understand at this point huyu jamaa anahitaji usaidizi hata kunishinda. No.
Yeah.
So we are not going to buy such cheap manipulation, such cheap propaganda whatsoever. Big did wrong na ni mbaya, and there's nobody who will again come here and kumwamini. Hata akienda nini hiyo bail nini nini, we will not be there.
No, Auka.
Mwakio, makofi kwa wapi? Makofi.
Auka, si hivyo.
Yes.
Mwakio, Mwakio, you did a very good job.
You know, Let me
Ulituma mpaka wakulima wa Kenya, ulituma mpaka dengu za 50 bob.
Thank you, Meru.
Thank you very much.
Huyu Keti ni nani?
Thank you. Mpaka
Jamani, huyu Keti, we Keti unatumaliza Keti, unatumiza akili. Kwani anavuta bangi gani huyu? Ni bangi ya Kijapani, bangi ya Kijaluo, ya Kikuyu, bangi gani huyu? Anatuchanganya huyu Keti. Tunaongea vitu vingine jamani. We Mwakio kumani na hii. Kwenye mtaratara usilete mafyetu ambao wamechanganikiwa sometimes. Pandisha watu na akili zao wa reason. Last time ulituletea anaitwa Papsta. Mikanyago ikiendelea, Papsta anafungua mic anazungumza. Kuna kitu kinaitwa decorum kwa platform. Na decorum unatakiwa ulete watu ambao wana reason. Sasa mtu kama huyu we Keti pia utapunguza uchizi hapa. What is this?
Ngoja ngoja. Sukwe na ninio na nini na
Na subra na nimemute. Nimemute.
Okay, mimi niko hapa kama mimi niko hapa kama bitter ex, niko na right ya kuongea.
Menate, please don't
Wacheni niwaambie kitu.
Oh my God.
Mimi hizo vitu hata dola moja sikutuma. Wacheni niwaambie kitu. Hata dola moja. But let me tell you something. The reason why
Thank you so much. My God bless you. May you never lack, doctor. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Thank you. Thank you so much. Okaro anatuambia yeye hakuchanga hata shilingi moja. Okaro, congratulations hukuchanga. Na kwani hukuchanga na ule ni baby X. Okay.
I didn't even send a dollar because it's easier for me to hold myself accountable and not invest my money in things that najua mtu akifanya nitasikia nika I love you too, Alka. Nitasikia nika roho yangu inatoka. Sasa nyinyi mmekuja hapa, let's be honest, mabeshte wa Biggie kwanza, sisi wenye tuko US. Mnasema mnataka hold Biggie accountable, lakini hata saizi akishikwa na huyo Pesh, Damari si saizi ana host Pesh na anajua vitu zinaendelea. Si nyinyi ndio mtakuja hapa mseme, "Ah, tusamee, tuache tu tumtoe, mtu hawezi kaa jela nini?" Si ni nyinyi tena ndio mtakuja ku campaign hapa. Before you hold him accountable, hold yourselves accountable.
Kwani Pesha hafai kukuwa na marafiki?
No, no, No.
Wacha ujinga. Don't mention me.
Na Menace, kitu gani kilikufanya unataka kujichangisha pesa na leo pesa zinarushwa rushwa hivi? Okaro wako sawa guys, Okaro wako tu sawa. Menace, usiseme nijikute tena, hapana. Maana wewe unatuchangisha eti pesa ya kulipa gari, pesa ya kulipa nyumba, na ile pesa yote imeenda kurusha Malions last night. Nyumba haijalipwa, gari haijalipwa, huko kotini Kuna 5K dola ambayo inahitajika baadaye. Hii inamaanisha kitu gani? This time around mtu akikamatwa apambane na hali yake. Mtoto akililia wembe uache mkate, mpatie mkate. Shida ya hii platform ni moja. Watu wanapopata matatizo mnajitokeza kujifanya wasamaria mwema na kwenda kuwasaidia, mwisho wa siku wanawadharau, wanaona kwamba nyinyi pesa zenu hazikuwa na kazi. Narudia tena, watu wengi wa hii platform huwa wanafanya makosa, mwisho wa siku kikiwaramba wanahisi kwamba wako entitled kwamba sisi lazima tuwafanyie kitu fulani, ni lazima tuwafanyie, kwa sababu ndivyo mlivyowazoesha. Mmewazoesha watu vibaya kwa hii platform. Juzi mlifanya harusi, nitazidi kuwapa mfano. Juzi mlifanya harusi ya Mkamba, which is it is okay. Mkamchangia 85K pesa, which is okay. Mkampangishia nyumba, mkamnunulia mattress, mkampatia kila kitu, lakini na bado anaenda kwa supermarket ananunua vitu vingine na ana pin number hapo mlipe. Nilishtuka jana, anaitisha Uber, Uber ya kwake mwenyewe. Before Uber ifika, naambia mlipe hiyo Uber. Na baadaye kesho Mkamba huyu huyu akija kuwaomba pesa au mkimchoka, mtakuja kumtukana hapa kwa platform, na nyinyi ndio mmemzoesha tabia hiyo. Sitaki kuja kusikia mtu akimcall out Mkamba eti akatafute kazi. Sitaki kuja kusikia mtu yoyote hapa kwa platform anampiga vita Mkamba eti akatafute kazi, ikiwa nyinyi wenyewe kwa wenyewe ndio mmeenable hicho kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Yani tabia huwa inakuwa kidogo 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 kidogo. Badala mfocus kama kweli ni watu wema, mumfungulie biashara apambane na hali yake. Hiyo pesa ni pesa, hiyo pesa 85K inatosha kwa mtu mwenye akili kujipambania, afungue biashara, awache kuombaomba. Lakini mumeenable hiyo kitu, na baadaye sitaki kuja kusikia mkilalamika. Hata kwa Big Daddy the same. Big Daddy mwanzoni alikamatwa akatoka bila bail, na baadaye kuna watu wengi mlijitokeza mkatuma pesa kwa Cash App na kwa Cash App mkiwa wengi tu. Alipokea, inasemekana taarifa za ndani, alipokea zaidi ya dola 2,500 usiku huo. Hata ingelikuwa ni wewe, kwa nini asipate nguvu za kwenda kufanya vituko? Akamatwe tena na akijua tu atatolewa. Ni mtu gani ambaye anapenda kukaa polisi? BK jana Mkamba alipeleka gifters ushago. Usiniletee mambo yako, niko busy kidogo. Niko focus. Mkamba sijamuongelea vibaya, nilikuwa natoa mfano kwa kile ambacho kinaendelea. Sababu mimi kitu inanishangaza guys. Big Daddy mwanzo ulituambia jela ni nzuri baada ya kupokea pesa. Leo hii unatuambia kwamba hata wangekuacha ungesurvive huko na watu walikuonea huruma. Kinachowauma watu sasa hivi ni kitu kimoja, Big Daddy. Wewe una uhitaji na pesa na hauna pesa. Hata siku microwave, si microwave ilivyoibiwa, si ilivyochukuliwa na mattress. Big Daddy ulikuja hapo kapiga makelele, watu wakakuchangia. Imagine mwanaume mzima, umri wako, age yako, level 40 TikTok, unachangisha microwave, unachangisha mattress ya kulalia, mwanaume ambaye uko Seattle. Hii ni shame. Sasa angalia mtoto wako kwa shule anaambiwa baba yako anachangishwa microwave TikTok. Unaambia wewe si unatuambia baba yako ako majuu. Tumemwona TikTok anachangisha microwave. Kwa nini anaishi majuu gani? Haki mtakuja kuoa watoto wenu na depression. Mtakuja kuoa watoto wenu na mambo ambayo mnafanyia hapa kwa hii platform. Mtajua wenyewe.
Oh, Damaris,
Like what the fuck? Mi nilitoa hadi nilitoa Hapana, hapana, msijaribu kusema oh, nani kwani Pesh ana right ya kukuwa na marafiki?
si matusi. No, we can talk. We can talk without abuse. No, that's not what I said.
Ana right, amekuwa akionyesha
That's not what I said. That's not what I said.
amekuwa na stress.
All I'm saying is this.
Hata na nilimtoa kwa hoteli yake kwa sababu ya stress. Alikuwa na hoteli, si ati big, si ati Pesh angekaa kwa hoteli.
Okay. We know.
Like
Okay,
Guys, tapuru.
stop crucifying me ati nimechukua nani. Si kwa ubaya hata wewe.
So at the end of the day, we can only hold ourselves accountable.
Tapuru guys.
We cannot hold other people accountable. So if we're not holding ourselves accountable, tutakujaje hapa kuhold mtu mzima accountable?
Ninakwama. Nina start. Guys, tap tap the screen. Nimeshaanza kuletewa kadi. Mko slow.
Why can't we close our wallets? That's all I gotta say.
Mi chenye naweza ongezea hapo,
Lakini it's funny muonagi makosa, mnaonaga kama Pesh ndo ako na makosa kwa hii whole situation.
Kama ni ukweli Bigi alipiga Pesh, mbona muonee Pesh huruma? Umbwa nyinyi, takataka za municipal.
We, usitukane watu hapa. Damaris Obiero. Nani umbwa takataka unatukana hapa? Kama Peshi mwenyewe alipigwa kwa kujionea huruma akarudi kwa Big Daddy, who are you to address us? Kama Peshi anaamini alipigwa, kitu gani kilimfanya karudi kwa Big Daddy? Guys, mbona mwambiagi watu ukweli? Ningekuwa kwa hiyo platform. Sijui kwani mnafichaga mambo hapa, mnalealea mambo hapa. Kama kweli Peshi alipigwa na akaumia, akaona kwamba ni huu mwanaume si mwanaume mzuri, kitu gani kilimtoa hotelini kwake na kumfuata Big Daddy kwake na amepigwa, badala ya kuja hapa kutukana watu ni maombo ya matakataka? Sijui reason za watu hapa inakuwaje.
No, chenye nilikuwa nataka kuongezea ni hii, there is, as much as vitu zenye zinaendelea, Dama is actually being a friend, a Pesh keeper, unaona?
Takataka nyinyi, chokora.
There's nothing wrong with that. Everybody's entitled kukuwa na marafiki wenye anataka. Pia ni kama Damaris ameona kuna venye vitu fulani zinaweza ninio, so wacha tu ni gatekeep hii mambo iendelee poa, unacheki? I don't know if anybody is saying that.
Honestly speaking, Dama, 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 Dama,
Neema, umbwa nyinyi, takataka hizi, umbwa takataka nyinyi, mnataka pesa withdraw kesi, lakini
Dama, waacha wapuuzi.
sawa, sawa.
mnataka kuwe homeless America. Umbwa, umbwa matakataka, wenye wanielewi wanielewi, wenye
Sasa
Dama,
wananielewa wananielewa.
It's okay. Calm down. Calm down.
Dama.
Calm down. Calm down. Calm down, baby girl.
Tunakuelewa.
Unasema oh, Pesh withdraw, Pesh withdraw kesi.
Ni kubaya, kuna siku kuchangamka guys, kumechangamka. Inasemekana kwamba Aluoch baada ya kutokanwa matusi makubwa makubwa na Pesh amepiga simu na kujitoa kwa ile bond ali kotini. Mama, mama nakufa. Ayayayayay, itakuwaje? TikTok inachangamka sasa, chai ndo hiyo. Marian, thank you my darling. Thank you so much. Hiyo ni habari ambayo nimeipata kamili nikiwa nimekalisha makende hapa huku nimefinyia nyege ndani kwa ndani. Ngoja kidogo niwapeleke Zimbabwe.
Vitu zake nioshe Eric wangu, nimpeleke pale napeleka, nikule tu chakula changu, nikunywe strungi, please. Okay, please.
Pole.
Wacha ikuwe hivyo. Hey!
Pole pole. Boss lady.
Damar called me in the morning. Damar tuliongea naye kwa simu. A lot of encouragement and whatever. But mtu pia kuniambia kwa nini nafungua kuma yangu kuzalia Big Daddy and then behind the camera tena unaenda una sijui bado una take, come on, where do you guys stand? What kind of sisterhood is this? What? Go get her, talk to me. Talk to me, go get her, my friend. My friends, right? I love you so much. Everybody, I want you guys, everybody to be free. Freedom. Everybody chukua freedom, please.
Thank you. Good night.
I don't want any discussion on WhatsApp. Nobody should call me. I am not picking up any phone call. Anybody in there, do what you want to do.
Mama tuepuka.
When Damar. Don't call. Well, I'll block you. I'm blocking this one. I'm blocking you. Saista, I'm blocking you. Stop ujinga. Let me block this motherfucker. Shit. Well, I'll block. Blocking shit. Let me block you.
Yeah, Lord, protect yourself.
Let me block you.
Protect yourself and
If you block, let me block. I am blocking. If you call me, I'm blocking you. Don't block. Don't call me right now. Chinga. Block. Stupid. Not helping me. I'm gonna
Wacha nitoke hapa kumewaka moto.
Right now it's not. It's not happening. It's not. It's over. It's done. No, it's not. It's not happening. It's not. It's over. It's done. It's good. Kila mtu ikifika siku mchango mimi nitachanga yangu. But sitakuwa na host. I'm not a host. I've never hosted any mchango. So they get my involved.
I will break my eye.
Mniita cheesy fresh everything. Everything. I want you guys to call me everything. Everything. But I've done what I needed to do and I'm out. I am out. Deal with your nyinyi wote mdiliane tu huko. Si ati mnanipigia simu Aluoch, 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 Aluoch wanataka mtu ako Citizen, Aluoch, Aluoch. Then nikisha sign mnakuja kujifanya ujinga mbele yangu. Ujinga. Mnajifanya matodhi. Ati nyinyi ndio mnajua kuweza.
Mommy, mommy.
Hello.
Mommy!
Yes, papa.
I break my earphone again.
Oh, you broke it, yeah. So yeah, nimefanya whatever ni mimi nika special kabisa. Hey, I've done my due diligence. I'm done, nimejitoa, revoked, story imeisha hivyo. So kila mtu apambane na hali yake. Tafadhali mfanye mchango, mfanye mchango tafadhali. We need $6,000. Mchango, mchango vile kesi taenda mimi sijui. Mchango, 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 mapenzi, mapenzi, mapenzi. Boscan anasema, Boscan. Ndio huyo. Leo niko Boscan.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.